Mimi nilikuwa machinga Garabi wakati nasoma chuo.
Okay.
Nilikuwa nauza audi natembeza mtaani.
Udi.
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 Ehe.
Okay.
So wakati huo nilikuwa nimezaa na binti mmoja, na kilichoshindwa kumoyo binti, nilikuwa nampenda sana. Nilipeleka mpaka posa kwao. Babake alinichana live, aliniambia mtoto wangu nimemsomesha kwa gharama, kutokana na ulivyo na kipato chako siwezi kuozesha binti yangu. Akanambia vaa viatu vyangu, wewe ungekuwa ndiye mzazi, ungeozesha mtoto wako kwa mtu aina yako. So nakumbuka yule binti tuliamua kuzaa ili kuendelea kushawishi wazazi watufungishe ndoa, lakini mzee alisema nitalea mwenyewe mjukuu wangu na mwanangu.
Sure. I see.
Yani ndoa hapa haiwezi, hata ukizaa naye watoto 10. Yani ndoa hapa haipo.
Yeah. I see.
Sasa why amenigusa wapi? Kuna siku nilikuwa niko Buguruni natembeza udi. Nimetoka Mtoni Mtongani kwa miguu, naishi Mbagala Chamazi mpaka Buguruni.
Do.
So wakati nimepita kwenye gereji moja hivi, nimeongea na washikaji hivi kwamba nimewapa bidhaa zangu, wanaangalia. Kumbe katika wale washikaji ambao walikuwa wamekaa pale, mmoja katika wale washikaji kamuoa dada yake yule binti ambaye mimi nimezaa naye.
Aya.
Na yeye ananijua mimi, mimi simjui. Kwa nilipo wakati nauza, jamaa kumbe alikuwa ananipiga picha ya miguu yangu ilivyokuwa imepauka na vumbi. Nilikuwa nimevaa yebo yebo. Kwa hiyo alafu ile picha akaituma kwa baba mkwe wangu.
Mama.
Aya.
Alafu akamwambia namuona mkweo hapa ana haso. Yupo kwenye moja na mbili. Kwa hiyo baba mkwe wangu ile picha akaenda kumuonyesha binti yake. Kaambia yani huyu ndo aina ya mwanaume ambaye anataka kuniletea nyumbani. Yani huyu ndiye awe mkwe wangu mimi. Yule binti alinifuadia ile picha nikiwa jioni sasa nimerudi niko home, nimeenda kuswali magharibi, nimerudi, nimekaa kwenye kiti. Nakumbuka kuna sema moja hivi kwa nauzaga ugali na utumbo jioni pale Mtongani round about. Kumeenda kununua utumbo wangu pale wa mbuzi nini na kula ugali, akanitumia ile picha. Hiyo ndio siku ambayo niliongea na Mungu kama naongea na mjomba wangu. Ni kumbukumbu mbaya zaidi kwenye maisha yangu ya kutokea ambayo iliwahi kuniumiza vibaya mno. So hiyo ndio siku nilimwambia Mungu kwamba naomba huyu mzee usichukue uhai wake mpaka aone nikiwa nimetoboa.
Wow.
Be number one, be number one.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.